Ima. Ya. Zima. Ah, chooni mwaka mzima babu kama unacheza PS.
Ah, kama nilikuwa nakula mandazi uongo. Hapo dogo, mbona siku hizi unadharau dharau wewe, unanitamii ima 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 vipi mwana? Unaenda wapi?
Nenda chooni bro.
Hem, nenda kamchukue mgeni wangu kwanza bwana.
Ah, nisikilize basi, naenda toi, nikirudi mimi naenda.
Wewe nenda, yule kashakaa sana pale anasubiria. Wewe mbona kwa siku hizi mdogo wangu heshima hauna?
Basi ogani nipige mara moja hapo nikate gogo.
Oa, yule kashakaa sana anasubiria, mnenda kachukue mgeni. Dogo, mbona siku hizi hatuelewani, madharau? Au mpaka nikupigie kitofali?
Yaani bro umenitoa kijijini, yaani umesema unakuja kunisomesha, unakuja kunipa kazi. Hakuna chochote. Mimi nimekuwa transporter sasa hivi. Natumwa tumwa, tunaenda huku nikirudi huku natumwa, nafanya hivi natumwa. Itikadi sio, mimi nakuchana. Kama umeshindwa nipe nauli nisepe zangu kijijini.
Dogo unalalamikaga kwenye kutumwa tumwa.
Sio kulalamika, sio kulalamika. Vitu vingine vinazidi, mtu anachoka, mtu hajatoka. Sasa hivi nimetoka pale kununua nyanya. Nakupa nyanya umenituma unga. Nimerudi unga naenda chooni kupumzika kidogo, unakuja unanituma nikamfuate mgeni kweli?
Kumbe uko wewe ndio toilet kwa wewe si anaenda kamchukue mgeni, ameshakaa sana, utamjua. Wewe ukienda utamuona ana mzigo.
Ah, huo mzigo ni wa kwake yeye. Mimi niache kwanza niende toilet, nikitoka nitamfuata huyo mgeni wako.
Wewe nenda chapu naye kidogo, si unakimbia tu mpaka anaanza kuniona mimi Mswahili.
Sasa mtu mimi namjuaje? Mimi nifike tu barabarani nianze kuangalia watu
Ana mzigo. Yaani ukimwona wewe, yaani ukiona tu utamjua ana mzigo, ukasimama pembeni. Ana mzigo.
wa kike wa kiume.
Mwanamke.
Ah, mambo mengine ni ujinga tupu hizi.
Wai chapu.
Si huu ni ujinga.
Unajua mimi nakukubali wewe jemedali langu uje kuniangusha. Uniangushagi kwenye vitu vidogo vidogo.
Basi baadaye fanya maarifa ile jelo ya mpira wa Yanga basi.
Poa, unakula nini leo?
Bwana wewe bwana, tumenunua manyanya na makabichi, alafu unauliza nini? Si nimetoka kununua unga, ina maana tunakula ugali na kabichi.
Nenda, mimi nataka nikununulie chips leo.
Chips mimi demu.
Nenda, utaki kuku? Jembedali hilo jemedali.
Sio jembedali, jemedali.
Dogo, acha kunifundisha maisha. Uzi ni mindevu yako wote unakaa kwangu utaki kutumwa. Ndo dawa. Kitu alieleweki, nitangia umemtuma muda wote mpaka saizi alijarudi, ina maana hajamjua au ndo kaondoka kwa kisirani vile, yani kanuna. Kaingia siku kwenye choo cha jirani kukata gogo, kukaa na jitu zima kazi sana. Jitu nalielekeza, jitu lishafeli maisha huko. Nalituma makusudi mradi lijirekebishe, lijitume, lakini alielewi. Sasa ngaka jitu zima utaenda kulipokea. Nilifuatilie kwanza huko huko. Yaani ikiwezekana namzibua aende kwao leo leo. Mimi sijui mamangu ndugu ndugu umetokea wapi.
Watu wengine mtu anakutuma kamfuate mgeni. Mtu unatoka huko kote ukishani na mtu aliyekuelekeza. Mtu unazunguruka dakika za mwisho una kiu cha maji, basi mtu akupe simu yake, nenda huku mnawasiliana, ujue unampata vipi. Mtu kama hakutaki anakwambia tu bwana toka kwangu, hizi ni sababu za kijinga.
Kaka, kaka, samani eh?
Bila samani, niambie.
Eh, mbona unaongea mwenyewe tu?
Ndugu lawama bwana. Mimi naishi na ndugu yangu hapo.
Ehe.
Kaniambia nenda barabarani. Kanielekeza kuna mzigo nifuate.
Eh.
Sasa kila ninapopita mimi achonielekeza sikioni, alafu hajanipa namba ya mtu.
Eh.
Tufanye anipe simu yake niwasiliane nayo.
Kakutuma, yaani kwamba kuna mtu ana mzigo.
Ndiyo kuna mtu ana mzigo. Sasa nikipita huku nakuta watoto hapo mikono mitupu.
Eh.
Nikaja pale nikakutana na dada mmoja ana mzigo.
Ehe.
Sema ule mzigo pale pale.
Eh.
Kaja mumewe kampokea, kwa ina maana alikuwa ni mzigo wa mumewe.
Ah, ndugu lawama ndugu yangu. Mimi mwenyewe nilikuwa nakaa na dada yangu, alikuwa ananinyanyasa. Hii.
Wacha wewe.
Yaani bila kufanya maamuzi ya kujitegemea, mpaka leo ningelikuwa bado natumwa kama mtoto.
Kwa hapo na mimi unanishauri nijitegemee.
Ni kujitegemea, cha muhimu ni hicho. Yaani ukitaka usitumwe na mtu wewe jitegemee mwenyewe. Ndugu lawama, yaani hapo unaona hapo ukimkosa huyo mtu ukirudi utaona zali lake.
Lazima anilaumu kwa sababu anaondoka tu anapiga kelele.
Hey. Hey, kuishi na ndugu sio mchezo.
Sasa sijui unanisaidiaje dada yangu? Sisi tujigawe tuanze kutafuta huyo mtu.
Sasa tutafute mimi mwenyewe, kuna mtu namsubiri hapa.
Wewe tunajigawa tu. Wewe ukimuona mtu yote kabeba hata dumu, kabeba hata mloba wote una kaka njoo huyu huko tuna.
Basi mimi nitakushtua.
Nitakushtua kwa sababu mwenyewe hapa kuna mtu namsubiri tu hapa.
Ah. Hauna 500 hapo mimi hata maji. Maana una 500, unakosa 500 kweli?
Sina. Sina rafiki yangu.
Nakutania bwana, mimi siwezi kukuomba wewe 500. Nakutania bwana. Sasa acha mimi niende huku nikatafute tafute, nikirudi hapa sijui nitakukuta.
Aisee. Nafikiri labda atakuwa ameshafika mtu wangu namsubiri.
Utanilaumu. Utanilaumu.
Mambo.
Poa, vipi? Umechelewa lakini.
Hamna.
Muda mrefu jua kali hili.
Wewe si nimekutuma wewe, nimekuambia ulikuwa unafanya nini? Unaongea umbea hapa au sio?
Sasa umbea mimi namjua, mimi niongee umbea kwa mtu asionijua. Ngoja nikamtafute sasa, nikimuona mimi nitarudi.
Ukamtafute nani mpuuzi wewe?
Eh bwana, usinipandie kibesi bwana. Wewe umeniambia nimtafute mtu mwenye mzigo. Mimi nahangaika, watu wote wapo free, hawajabeba mizigo. Alafu na
Unakaa mjini kwa zamana yangu. Wewe mzigo unashindwa kujiongeza, wewe umekaa
sijakutana hata na mtu mmoja aliyobeba boksi wala kreti la soda. Sasa mimi nishobokee watu za watu nini?
chongi.
Wewe ndo ulimtuma?
Eh?
Kaniambia bwana kuna mtu mdada utamkuta ana mzigo. Mimi watu wote nawapita nakutana nao pembeni hawana hata maboksi, hakuna mtu aliyobeba hata mfuko, hawana mizigo. Ngoja nimwangalie. Sikia bwana, usinikunje bwana, usinikunje.
Wewe unashindwa kujiongeza.
Nimekwambia naenda kumtafuta huyo mtu mwenye mzigo, mimi nakuja naye.
Wewe mzigo si ule pale, uone mzigo, uone mzigo. Uangalia uone mzigo.
Sasa ungesema shepu.
Unashindwa kujiongeza.
Ah.
Ule ndio mzigo.